Imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muhtasari wake. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera imezindua kampeni ya duka lango kwa lango kwa lengo la kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wafanyabiashara. Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Cyprian Luhemeja amesema uwekezaji kwenye kaboni sio tu biashara bali ni utunzaji wa mazingira wenye motisha kwa mtu kuendelea kuhifadhi na kutunza mazingira. Na hali ya usalama imerejea kuwa tulivu katika kijiji cha Swima tarafa ya Fizi nchini DRC baada ya makabiliano kati ya jeshi la taifa na kundi la wanamgambo wa Maimai Mayele. Habari kamili. Bukoba. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera imezindua kampeni ya duka lango kwa lango kwa lengo la kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wafanyabiashara ili kujua haki na wajibu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Kampeni hii imeanza katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera baada ya maofisa wa TRA wa mkoa na kutoka makao makuu kupita kila mlango wa duka kwa ajili ya kutoa elimu ya mlipa kodi. Meneja wa TRA mkoa wa Kagera Castro John amesema kampeni hii inalenga kuwafikia wananchi zaidi ya 1,500 ili kuwapa elimu, kuwasikiliza na kutatua changamoto zao za kikodi.
Tunajua wana changamoto kubwa ya muda, pengine muda mwingine wana vitu wanatamani wavifahamu, lakini wanakosa wasaa kuja ofisini. Kwa hiyo tunapita kila duka kuwasikiliza na kutatua changamoto zao. Kwa hiyo zoezi hili litafanyika mkoa mzima. Leo tumeanza hapa Bukoba manispaa, lakini pia itakuwa endelevu kwa mkoa mzima. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa walipa kodi wote wa mkoa wa Kagera, wasiogope, maana wengine tunajua mara nyingi wakiona tunapita pengine wanafunga biashara zao.
Baadhi ya wafanyabiashara na wananchi wamesema elimu hiyo itawasaidia kuepuka ukwepaji kodi, lakini pia kuwa na mahusiano mazuri baina yao na TRA. Morogoro. Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Cyprian Luhemeja amesema uwekezaji kwenye kaboni sio tu biashara bali ni utunzaji wa mazingira wenye motisha kwa mtu kuendelea kuhifadhi na kutunza mazingira. Amesema hayo jana mkoani Morogoro alipotembelea kituo cha kitaifa cha kuratibu kaboni NCMC, ambapo ameeleza moja ya vitu ambavyo atahakikisha vinafanyika haraka ni katika kuwekeza kwenye kaboni. Luhemeja amewataka wale wanaojihusisha na kaboni kuongeza kasi katika utekelezaji wa maandiko, ikiwa ni pamoja na kuwashawishi wengine kujihusisha na utunzaji wa mazingira. Ameongeza kuwa ni vyema kampuni nyingi zikawekeza kwenye kaboni ili kila mmoja aone faida yake itakayomshawishi naye kuingia katika utunzaji na uhifadhi, na baada ya miaka kadhaa nchi itakuwa salama zaidi kwenye mazingira. Muleba. Wizara ya Kilimo imeagiza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera kuhakikisha inaweka miundombinu ya umwagiliaji kwenye shamba la kahawa la vijana la Makongora lililopo wilayani Muleba ili kuepukana na changamoto ya kukauka kwa zao hilo kwa kukosa maji. Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amesema hayo jana baada ya kutembelea shamba hilo na kukuta bado kuna changamoto ya kutokuwa na miundombinu mizuri ya umwagiliaji katika shamba hilo. Silinde pia ameagiza kupatiwa hekari moja kwa kila mwananchi wa kijiji hicho badala ya kuwapatia vijana pekee, kwani na wao wameshiriki katika zoezi la uandaaji wa shamba hilo na lengo ni kuondoa umasikini kupitia kilimo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yangu ni kwamba lazima uhakikishe kama ambavyo mlikubaliana na wazee nao watengewe, wapatiwe zile ekari moja moja zao, na ni maelekezo ambayo nyinyi wenyewe mlishakubaliana kwamba hapa lazima mgawane ekari moja moja. Sasa vijana wamefanya vizuri na wazee nao wakatamani. Uongo jamani? Kweli. Lakini na wazee nao si Watanzania? Ndio. Na wao wana haki sawa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Fatma Mwassa amesema atahakikisha anatekeleza maelekezo hayo, ingawa tayari ofisi yake imeshachimba kisima kwa ajili ya kumwagilia zao hilo na sasa wapo kwenye hatua za kupanua mtandao wa maji. Kigoma.
Wananchi mkoani Kigoma wametakiwa kuendelea kujitokeza kujiandikisha katika orodha ya daftari la wapiga kura ili kupata haki yao ya msingi ya kuwawezesha kupiga kura ya kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Rai hii imetolewa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye wakati akijiandikisha katika ofisi ya kata ya Kigoma mkoani humo, na amesema mkoa wa Kigoma unatarajia kufikia malengo ya 100%.
Mhusika wa kwanza ni mwananchi, lakini kama serikali tunao uwajibu, kwa sababu zoezi hili ndio linaanza kuunda serikali katika ngazi ya mtaa. Lakini kwa bahati nzuri tumeanza kupanda kuanzia usiku, naona watu wameendelea kuongezeka. Kwa hiyo wastani ule tulikuwa tunahofia tuko chini kidogo, lakini tuna imani kwa mikakati ambayo tumeiweka tutapanda ndani ya hizi siku mbili tuweze kufikia kile kiwango ambacho tulitamani tukifikie.
Aidha, Andengenye amesema zoezi hilo la kujiandikisha ni kitovu cha demokrasia, hivyo wananchi mkoani humo wanapaswa kuitumia fursa hiyo muhimu itakayowezesha kuwachagua viongozi watakaoleta maendeleo. Zoezi la kujiandikisha katika orodha ya daftari la wapiga kura linaendelea ili kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa limeanza Oktoba 11 na linatarajiwa kutamatika Oktoba 20 mwaka huu. Biharamulo. Waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wilayani Biharamulo mkoani Kagera wametakiwa kuwa waangalifu wakati wakitekeleza majukumu yao ili kuepuka kutapeliwa na kupewa sumu na kuporwa pikipiki. Mwenyekiti wa chama cha wamiliki na waendesha pikipiki za abiria na bajaji cha Mwapita wilaya ya Biharamulo Bwana Allen Rukala amesema hayo wakati akiongea na Radio Kwizera FM.
Abiria sasa hivi ana mtindo, anaweza akaja na shilingi 10,000 akaamini kabisa huna chenji, akakuacha ukafika, akamwambia nenda utafute chenji au niletee vocha ili upate chenji, akaondoka na chombo chako. Wakati unaenda kutafuta chenji akaondoka na chombo chako. Wakati unarudi ukuta chombo ameshaondoka, ukajikuta umebadilishana chombo na shilingi 10,000. Either way ikitokea hivyo, uende uombe na chombo chako, uende nacho dukani, kama unaomba chenji uwe nacho karibu nacho.
Kamanda wa polisi wilaya ya Biharamulo SSP Charles Kidensheni amesema bodaboda wanapaswa kuwa waangalifu na kutoa taarifa za wahalifu pale wanapowahisi abiria hao sio watu wema, ili hatua zichukuliwe kabla ya madhara kutokea. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Kinshasa. Hali ya usalama imerejea kuwa tulivu katika kijiji cha Swima tarafa ya Fizi nchini DRC baada ya makabiliano kati ya jeshi la taifa na kundi la wanamgambo wa Maimai Mayele. Kwa mujibu wa kiongozi wa eneo hilo Musa Swed, amesema kwenye makabiliano hayo ambayo yameripotiwa jana, wanamgambo wawili wamejeruhiwa huku shughuli za usafiri zimesimama kwenye barabara ya taifa nambari 5. Amesema makabiliano hayo yametokea baada ya askari wa jeshi la taifa kutofautiana kwenye makubaliano ya bei wakati walipokuwa wakiuziana silaha. Hivyo baada ya mazungumzo na pande zote mbili, hali ya usalama imerejea kuwa tulivu.
Baada ya ile tukio ya jana hivi ndo hali ndo kuanza kurudia ya kawaida, lakini asubuhi hali tena ilikuwa imeharibika. Chenye walifika ni kuzishiana silaha, yaani wa FARDC walitoka huku wakaenda kwa wazalendo kuambia kwamba wako na silaha ya kuuzisha, wakapatana bei so wa FARDC mbo wakakamata wale wazalendo.
Viongozi wa mashirika ya kiraia katika sekta ya Tanganyika wameomba uongozi wa jeshi pamoja na wanamgambo kuwachukulia hatua za kisheria askari hao ambao walikuwa wakiuziana silaha kwa wanamgambo wa Maimai. New York. Shirika la mipango ya maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limesema kuwa zaidi ya watu bilioni 1 duniani kote wanaishi katika kiwango cha chini cha umasikini. Kwa mujibu wa ripoti ya UNDP ambayo imeandaliwa kwa ushirikiano na shirika la Oxfam, zaidi ya 50% ya watu wanaoishi kwenye umasikini zaidi duniani ni watoto. Ripoti hiyo imesema kiwango cha umaskini katika nchi zilizoko kwenye vita ni mara tatu zaidi ya hali iliyokuwa wakati wa vita vya pili vya dunia. Ripoti hiyo ambayo imeandaliwa mwaka jana imehusisha takwimu kutoka nchi 112 duniani zenye kiwango cha watu bilioni 6.3. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Kagera imezindua kampeni ya duka lango kwa lango kwa lengo la kutoa elimu ya mlipa kodi kwa wafanyabiashara. Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Cyprian Luhemeja amesema uwekezaji kwenye kaboni sio tu biashara bali ni utunzaji wa mazingira wenye motisha kwa mtu kuendelea kuhifadhi na kutunza mazingira. Na hali ya usalama imerejea kuwa tulivu katika kijiji cha Swima, tarafa ya Fizi nchini DRC baada ya makabiliano kati ya jeshi la taifa na kundi la wanamgambo wa Maimai Mayele. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM na YouTube Kwizera TV.